Mungu Mfalme Zumaridi.
Mimi sikuenda chuo cha Bible. Sikuenda chuo cha Biblia mimi. Elimu yangu ni msingi la sawa. Sina elimu mimi kibinadamu. Sina elimu, lakini nakalisha watu ya PhD, PhD masters, na wakalisha na wananielewa. Mungu ni roho. Mbona Ali namshushia wa Kiingereza na naongea Kiingereza na wakati niko la saba? Mimi naweza nikawashushia kanisa zima roho za Kiingereza na mkaongea. Huyu yuko la saba amemaliza form 4. Ukijumlisha na utoro. Haya, huyu hapa. Nasomea Iseni kaishia la saba. Ukijumlisha na utoro la 4. Sasa ngoja nikushushia roho kutoka mbinguni ya Kiingereza, kutoka mbinguni. Roho kutoka mbinguni. Hata uliyesoma masters, hata uliyesoma masters PhD, nakwambia umfikii. Roho kutoka Yerusalemu ya Kiingereza, shuka. Hii ni roho kutoka paradiso mbinguni. Nafikiri English imeanzia Ulaya, English lugha zimeanzia kule juu. English kutoka juu katika ufalme kaja juu chini. Tena pale Iseni ukijumlisha na utoo la 4. Ongea sasa, twende haraka haraka. Mpe mic hiyo mtafasiri. Hii ni roho imeshuka ya kutafasiri hapa. Hizo zote ni roho. Hii ni roho ya kutafasiri ya kumsikia huyu. Alafu hii ni roho na yenyewe kupeleka hapa. Alafu sisi hapa sisi tuko hivi tusikie.
Yes. Praise the Lord, my King Zumaridi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Praise the Lord, my King Zumaridi, my children, and my friends, Lord.
Asifiwe Mfalme Zumaridi, asifiwe Mfalme Zumaridi. Wana wa Mfalme Zumaridi, apewe sifa Mfalme Zumaridi.
You are spiritual, you are Lord, you are Jerusalem. I am flies, Lord, you are King Zumaridi.
Anamshukuru Mfalme Zumaridi kumshusha Yerusalemu na kuja kuongea nanyi kwa lugha ya Kiingereza.
I am English King Zumaridi, yes, no, Swahili, yes, right.
Anasema anamshukuru Mfalme Zumaridi kwa sababu anaweka lugha ya Kiingereza katika mwili wa bode la mtu ambaye hajui kabisa Kiingereza, anajua Kiswahili peke yake.
I am flies, my God, yes, he has called my flies. You are King Zumaridi, my children, yes, a fly, my happy, yes, fly.
Siku ya leo ana furaha na amani, Yerusalemu wana furaha, duniani pia wana furaha kwa ajili ya kumshangilia Mfalme Zumaridi kwa matendo makuu.
Thank you, King Zumaridi, you are my come here to body. You are my speak, you are Lord, you are my children, your King Zumaridi. Thank you.
Anasema anawashukuru wana Mfalme Zumaridi kwa kutoka Yerusalemu kuja kuwasalimia katika sherehe ya amani na furaha. Anarudi katika ufalme wa mbingu. Anamshukuru Mfalme Zumaridi kwa mara nyingine kumshusha kwenye bodi ambalo la mtu ambaye hajui English ya aina yoyote, ni darasa la 7, lakini anamwezesha roho wake kushuka kutoka mbinguni na kuingia katika bodi na kuwasalimia wana Mfalme Zumaridi.
Thank you, King Zumaridi.
Asante Mfalme Zumaridi.
Mshangilie Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Haya sasa watumishi wa Baba, haya rudi Yerusalemu. Sasa aliyesomea anaweza haya. Ashushe roho sasa. Mungu ni roho. Na anataka uweza wake na nguvu zake zionekane katika uso wa dunia. Kwamba ninaweza nikashusha roho wangu kwa mtu ambaye hajasoma. Na ninaweza nikampa mtu mimba asishirikiane na mume wake akashangaa mimba hii hapa. Haya, simba tuambie Kiingereza. Ngoja ngoja. Ongea Kiingereza.
Sijui.
Mshangilie mtumishi wa Mungu.
Haelewi kitu zaidi hapo. Roho imeshafi mbinguni. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Ndipo ujue sasa kwamba Mungu ni roho. Sio mpaka uende chuo cha Biblia ukakalilishwa ukakalishwa ukalishwa matako unaweka utumbo.
Kisha unakuta mzinzi, unakuta anavuta bangi, unakuta mlevi, unakuta anakwenda kwa waganga na dawa anazifanya, hapo anakufundisha habari ya Mungu. Anakupakizia yale yote, hapo anakuja nayo, nimetoka chuo, okay, sijui nini, nimetoka chuo. Hapa sasa nina degree zote, masters nini nini. Wewe umefundishwa na mtu, na mtu aliyekufundisha anatumia madawa, na wewe mwenyewe unatumia madawa. Mungu anajitegemea Tanzania. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Mungu anajitegemea, na Mungu ni roho, anaweka makao ndani ya mwanadamu, kisha anamsaidia mwanadamu. Sasa wewe leo unaonekana, alafu unasema Yesu nisaidie. Unamjua Yesu wewe? Wewe unaonekana unafunga na kuomba, unajitabisha kwenda kwenye mamilima. Unasema kama Yesu alifunga siku 40, ulikuwepo? Ulikuwepo ukamsaidia kufunga? Kifungo kilichoongelewa na Yesu ni cha kiroho. Sio kufunga kula. Tangu lini chakula kikawa ni dhambi? Dhambi iko ndani ya roho ya mwanadamu. Wizi, ujambazi unaanzia katika ulimwengu wa roho. Uzinzi, mwanamke anamtamani au mwanaume anamtamani mwanamke, anapopita mbele yake hivi anaanza. Hiyo roho hiyo ni roho. Roho inatamani maumbo ya yule mwanamke. Mwisho wa siku mwili unakuja. Sister, vipi, unaishi wapi? Naomba namba ya simu. Huo mwili. Lakini tamaa inaanzia wapi? Katika roho. Kwa hiyo dhambi inakaa wapi? Katika roho. Jambazi anaanza kwanza, anatembelea maeneo katika roho. Anatulia kwenye kikoti, amekaa, anaanza kutafakari, niende wapi? Hiyo roho inaongea. Nikaibe wapi? Nikavamie duka la nani? Hapo hajachukua tu ya kwenda kuiba. Yupo rohoni, si nikuibie na leo. Leo kuna duka fulani. Anaanza kupanga, anapanga bajeti, anapanga panga. Anachukua simu, anapigia wenzake. Halo, aisee, kuna nini sehemu fulani? Mwili. Kwa nini sasa? Huo ni mwili. Lakini aliyetenda dhambi ni nani? Roho. Wewe unafunga wali. Nani alikwambia wali una dhambi? Nani alikwambia vitumbua vina dhambi? Nani alikwambia kachumbari ina dhambi? Unatakiwa hata kitabu cha Isaya 58 kuanzia mstari wa 4 imeelezea wazi habari ya kufunga. Iko pale. Imeandikwa. Nenda nakupa homework. Nenda kasome Isaya 58 kuanzia mstari wa 4. Saumu niliyoichagua mimi sio ya namna hiyo. Saumu niliyoichagua mimi ni ya namna hii: kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuacha walioonewa uhuru, kuwavika walioko uchi. Hii imeandikwa. Kufungua kamba za uovu, kuacha dhambi. Kicho ndicho kifungo. Mungu anakuona unapokuwa umeacha matendo machafu yote, ukimuita Mungu anakuona. Sasa wewe mzinzi, jambazi, muongo, afu unafunga kuna hata kula wali, afu unasema Mungu atakuona. Unapiga magoti, naomba Baba, nipo katika kifungo huko rohoni. Sasa boyfriend wangu nikifungulia, I say boyfriend wangu nikifungulia, Baba, katika jina la Yesu Kristo, jamani, si nimefungua tu mapema, lakini huyu mama naye mdai huyu, subiri nifungulie, ataniona. Sasa umefunga nini hapo? Funga roho, funga tabia. Mungu, wanadamu tunatengwa na Mungu kwa tabia mbaya tulizonazo, na hizo tabia zinaanzia rohoni. Unakuta mchungaji yuko hivi, oh, haleluya, yuko hivi na anafunga, lakini mzinzi, mwizi, jambazi, madawa ya kulevya, takataka zote anazo, lakini anakuambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Ndani ya kanisa ameshazaa waumini.
Aliwaambia watu kama hao, safisha kwanza ndani ya kikombe. Usifanye usafi hapa kati rohoni mchafu. Safisha rohoni, funga matendo mabaya katika roho yanayokutenga na uso wa Mungu. Mimi hapa nakula ninachokitaka, tena na nawili napeleza, nazidi kuwa safi. Lakini angalia wagonjwa wanavyopona kwenye upupu hapa. Tazama wagonjwa wanavyopona. Tazama watu wanavyopata majibu yao. Pona, anajiita Mungu. Sijiiti Mungu. Mungu amekaa ndani yangu. Huu ni mwili wa Diana, ndani yake yuko Zumaridi ambaye ni Mungu Baba, anayeponya, anayetenda, anayefungua wagonjwa. Sasa mtafute Mungu wa mbinguni kama utamuona. Panda ndege. Mtafute roho ili akusaidie sasa. Mtafute. Na kama utamkosa njoo kwangu, yumo ndani yangu. Nikukomboe. Sema mimi naona mfano. Watu wanakandamiza mizimu ya ukoo, hata hawaambiwi kuteketeza mizimu. Hata hakuna hata mtu mmoja kusema kwamba Mungu ameniambia kwamba tufanye kitu hiki tuteketeze mizimu. Hamna. Hamna. Wanazidi watu kukandamizwa, wanakandamizwa viongozi wenyewe wa dini wanavaa mabangili ya mizimu. Sasa utakombolewa wapi? Viongozi wa dini wenyewe wanavaa mabangili ya mizimu kabisa yanayo. Utakombolewaje wewe? Tumeshajijenga kwamba ukiona nimefanya sherehe, makafara hayo. Sherehe zimeanzia kwa Mungu. Shetani kila anachokifanya ameiga, hana chake. Ameiga kutoka kwa Mungu Baba. Kafara anazozimwaga ameiga kwa Mungu sadaka zake. Kwa hiyo akazitaimu akawa anazimwaga yeye. Ili sisi tukianza kumwaga sadaka Mungu atuinue atubariki, tuonekane tunatoa kafara. Siogope. Semeni sana na mwaga kafara. Na kama utamzidi kuchinja, na mwezi wa 7 tarehe 1 na chinja ng'ombe 20. Mwezi wa 7 huo hapo jirani. Mwezi wa 7 sherehe ya ukombozi wa dunia. Sherehe ya kukomboa dunia. Ng'ombe 20. Sasa 15 nazidisha tena pale. Mpaka nihakikishe dunia imekombolewa. Sio eti mtu anaabudu shida zake kwa mganga. Anasali, yani kama liturujia tu. Shida zote napeleka kwa kelele. Mgongo wote unalimu, unalimu, unalima chale, chale. Chale, utosi chale. Chale mpaka utosi. Alafu kanisani mzee wa kanisa. Kanisani mzee wa kanisa. Kanisani mchungaji. Yeye mwenyewe mchungaji anapigwa chale, waumini chale. Alafu nafikiri ukija kufa unaenda mbingu ya nani? Utaonja mbingu wewe, utaona ufalme wewe, utaenda paradiso wewe. Mungu Baba anataka tuone uso wake. Watu mnakaa mnaangamia tu. Malaana ya ukoo, malaana ya madeni, malaana ya kutofanikiwa, mnafilisiwa na madeni, magonjwa, laana za ulevi, malaana ya matengano kwenye ukoo, matengano ya mwelewano kwenye ukoo, yote ni mamizimu yamewashikilia kwenye ukoo. Hakuna maelewano. Unakuta ndani ya ukoo kuna mtu ambaye tajiri ananyanyapaa watu msiokuwa nacho. Hayo ni malaana ya matengano yako ndani ya ukoo, yanawasaga. Laana za umaskini, laana za magonjwa ndani ya ukoo. Unakuta watu wanaugua watu saba ugonjwa mmoja. Hizo ni mizimu. Haya ni mamizimu. Ukoo watu saba ukimwi, watu saba pressure, watu saba kisukari, watu wanamwagika wanakufa ukoo. Wanazidi kuteketea. Malaana, hata babu yake alikufa na ugonjwa, na yeye akamfuata babu yake. Mimi kwangu sitaki kumfuata babu yake. Kamfuata babu yake, toka teketea babu yake. Watu watakiwa muwe uhuru, sio babu yake. Babu yake wapi? Alikufa akamaliza. Kwa hiyo tunaanza kuwapa watoto magonjwa. Watoto wanaugua, anaugua pumu, hata babu yake anaugua pumu. Hapa hakuna pumu hapa. Tumeichinja pumu leo. Chinja tu takataka. Sema bila bwana mfalme. Bibi yake alikuwa hivi, leo alikuwa hivi. Matokeo bibi yake alikuwa mchawi, leo mchawi. Alikuwa mganga, naye mambo uganga. Sitaki Komboe watu wasaidie watoke ndani ya laana, sio sadaka tu mara kwa mara. Sema bana bana. Mpo watoto wangu, mpo? Ndivyo ilivyo. Leo mna laana zote za ukoo mnaziacha hapa. Mamizimu mmeacha hapa. Makafara mmeacha hapa. Magonjwa mmeacha hapa. Kila laana, matatizo ya ukoo, kila takataka, kila magonjwa, laana, utasa, maugumba, kukosa kazi, kutokufanikiwa kote chini. Kupitia chakula mtakachokishiriki mnatoka mkiwa wapya. Kupitia chakula mnachoshiriki leo mnatoka laana zote zimechinjwa, mikosi imechinjwa, magonjwa yamechinjwa, umaskini umechinjwa, usinde umechinjwa, ugumba, utasa umechinjwa. Mtaniletea ushuhuda, mtaniletea ushuhuda, mtaniletea ushuhuda. Hii sio sherehe ya kawaida hii. Wewe kula tu chakula, usiache. Wote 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 duniani hapa kula uliohudhuria. Kula kuna mwambia Mungu leo laana za uchawi za ukoo naziacha hapa. Laana za ukoo za magonjwa naziacha hapa. Laana za umaskini za ukoo kupitia chakula hiki leo Baba naziacha hapa. Kukosa kazi, kutangatanga, nimesoma lakini ajira sina, naacha hapa leo. Kazi zangu ambazo haziendelei naacha hapa mikosi yote. Wewe uliye na karama inasuasua leo unaacha hapa. Unatoka ukiwa na baraka za Mungu ndani ya ufalme Zumaridi. Ubarikiwe sana na Mungu wa Zumaridi. Naomba sasa wale wanaotoa ushuhuda niwasimamie haraka haraka hapa kusudi tuendelee zoezi letu linalofuata. Mwachie. Shangilia, shangilia. Barikiwe na mfalme Zumaridi. Huyu si mnamfahamu? Hii ni hatua ya ngapi? Hii ilikuwa ya pili. Ya kwanza ilikuwa haya, simama mtumishi wa Mungu ongee.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Atukuzwe. Huyu binti nilikuja naye akiwa naumwa, alikuwa na jina lake ni Silvia Erasto, lakini baada ya kufika hapa katika ufalme wa Baba alipewa jina la Neema. Huyu binti alianza kuumwa alinipigia simu akaniambia, mama, nimeamka leo asubuhi nimekuta miguu yangu ni mizito kama nimebeba mawe, siwezi kutembea. Nikamwambia sasa ngoja nije nikuletee dawa. Wakati huko nilikokuwa nafanyia kazi kulikuwa na mama mmoja jirani ambaye alikuwa anatibu watu wenye shida ya miguu. Kwa hiyo nilichukua hiyo dawa kutoka Maria nikaja mpaka Mwanza, alikuwa anaishi Igoma. Nikampelekea hiyo dawa akawa amefanya. Baadaye akawa sema naona nafuu sasa, naenda hata kazini. Tumekaa, tumekaa, baadaye tena akaniambia nimeanza tena kusikia miguu. Nimeota usiku kama kwamba mtu ananikaba, ananifinyanga, ananifinyanga. Asubuhi nilipoamka ndio ikawa hivi. Basi ameendelea na hii shida. Baadaye tukawa tumeanza matibabu ya kienyeji. Tumetibiwa kwa waganga mbalimbali. Baadaye tukawa tumeenda tena, tukawa tumeenda hospitali. Tumeenda hospitali,
Kwa waganga ulifanikisha?
hapana, hatukufanikisha.
Endelea.
Tukawa tumeenda hospitali. Hospitali ya kwanza tulioenda ni Bugando. Bugando wakawa wamempiga x-ray, wakakuta, wakatuambia kwamba kila kitu kiko sahihi, mishipa iko sahihi, mifupa iko sahihi. Hivyo anatakiwa awe anafanya mazoezi. Nilitoa hela nyingi sana, yaani kila ukienda utoe hela, kila ukienda utoe hela, na kwa wiki uende mara mbili. Kwa hiyo wakawa wamempiga x-ray, baadaye wakawa wametengeneza vitu kama hivi kwamba akienda kufanya zoezi avae miguuni, avae viatu vipana ambavyo vinabana ili afanye mazoezi. Lakini yote hiyo haikuwezekana.
Ishindikana.
Ilishindikana,
Sasa hapo alikuwa ameshafikia hatua ya kubebwa au?
alikuwa bado ni wa kushikilia.
Ehe, endelea.
Basi baadaye sasa tukaendelea na hiyo hali ya kuwa tunasuasua, mara tunakimbia huku mara huku. Mwisho ikafikia sasa hatua ikawa anasema kwamba ninasikia kifua kinabana kama mtu, yani kama roho inataka kuchomoka vile. Basi ikawa kama hali hiyo ikimpata tunamkimbiza hospitali. Nikawa nampeleka hapo hospitali ya Buhongwa inaitwa Magera. Nimempeleka, yani unaweza mkaenda leo mkalala, akapewa drip akapata nafuu. Kesho yake asubuhi mnaruhusiwa. Inapofika jioni mnarudi tena, yani mtu ni wa kubeba hivi ameshindikana.
Kwa ameshafikia hatua ya kubebwa sasa.
Ndio. Basi siku moja tukiwa tunapita, nikawa nimepita eneo ambayo kwa nafanya kazi mzee Mashiba, Ibrahim Mashiba. Akaniambia, mama, kwa nini unahangaika hivi? Hebu twende kwa Zumaridi. Zumaridi atakuponya. Basi nikawa nimemwambia mume wangu, akawa kama anasuasua, lakini baadaye akakubali, tukawa tunakuja, tukampitia mzee Mashiba akatuleta hapa. Alipotuleta hapa alitupokea neema.
Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake. Ilikuwa ni siku ya zamu yangu kama mzee wa kanisa, nilikuwa napokea wageni mahali pale. Walikuja, amebebwa kwenye pikipiki. Alipofika alikuwa huyu amekaa nyuma mama yake kumshikilia hivi kwa sababu alikuwa hawezi.
Hawezi.
Kwa alipofika tukawa tumenyanyuka wazee wa kanisa na wengine, tukaenda tukambeba. Ni wakubeba hivi afu unamkalisha kwenye kiti. Alafu ile miguu yake hii ilikuwa inaonekana kama wale vilema waliozaliwa kama viwete hivi, ilikuwa haiwezi. Asante mfalme.
Basi tuliendelea na matibabu hapa, tukamwona mfalme akawa ameanza kutupa tiba. Baadaye sasa huyu akaendelea kuwa afadhali, ingawaje bado ilikuwa ina kifua kilikuwa mara kinamshika, kikimshika tunapiga simu, Mama Rebeka anamuombea. Saa ingine tunazidiwa, inabidi tunabebana, tunakuja hata saa 5 za usiku, saa 6 tunakuja hapa. Lakini kwa nguvu zake Mfalme Zumaridi saa hizi anatembea mwenyewe, anatatoa ushuhuda mwenyewe.
Amina. Mpe makofi Mungu azumaridi. Sema naye haraka haraka.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu naitwa Silvia Elasto, jina nililopewa na baba yangu naitwa Neema Elasto. Mimi nilikuja hapa nikiwa mgonjwa sana, nadhani mama yangu ameelezea. Waganga nimetembea waganga watano, lakini sikupata msaada wowote. Nimetembea kwa wachungaji, nimeenda hadi Bukoba kwa wachungaji, si wengine nilikuwa siwaelewi, si ni wachungaji, si ni waganga wa kienyeji, yaani walikuwa wananichanganya ufahamu. Nimeenda kwa mezani wachungaji hapa Mwanza, wale wakubwa wakubwa wote nimeenda, hamna ambapo sijawahi kukanyaga, lakini sikupata mafanikio yoyote. Mpaka nilimwambia mama yangu, mama, mimi sitaenda kanisa lolote, kama kufa nife, mbona mimi sifi, mbona nateseka hivi? Unaona? Basi sasa siku moja nikawa nimelazwa pale Magera, nimelazwa Magera, yaani alinipeleka sijitambua kabisa, yaani fahamu ulikuwa umeshakata. Fahamu zilipokuja kurudi, nikamwambia mama, lakini mama, nimeona kama mwanamke ananiombea. Sasa yeye mama hakuelewa, akawa ananiambia kulikuwa na wanawake hapa wanakuombea, labda ndio hao umewaona. Nikasema hapana, nimemuona yuko kwenye kanisa ile, ila kanisa hilo lina maturubai kama ya blue blue.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2017. Wakanipeleka kuna kanisa moja liko kule juu lina maturubai ya blue, liko mlimani mlimani. Nilienda siku moja nikamwambia sio lenyewe, sababu hilo alikuwa kwenye mlima, mbona huko ni mlimani sana, ilikuwa tambarare tu. Lakini ambaye alikuwa anahubiri ni mwanamke, nilikuwa namuona tu kuanzia hapa kuishia huko, sura nilikuwa siioni, ni mwanamke sio mwanaume, unaona. Basi tukawa tumerudi nyumbani, mama akaniambia nenda twende tu tukupeleke kanisa, akasema hamna, haiwezekani. Sasa hiyo siku nimezidiwa kabisa usiku, nilikuwa nalala chumba kimoja mimi na mamangu na baba, chumba kimoja, maana nilikuwa naogopa kuniweka chumba kingine sije nikaamka usiku nimekufa, unaona. Baba akasema sasa mtu anakoroma, kichwa ameweka juu, sasa tumfanyeje? Baba akasema mimi nimeshachoka, basi kama mtoto anakufa afe, unaona. Sasa pale nyumbani kulikuwa na mpangaji, akasema haiwezekani mtu afie humu ndani. Ule baba alinibeba kama katoto kadogo, akanikimbiza hospitalini. Aliponikimbiza hospitalini, wakafika wale manesi wakawa wameniwekea, wakaanza kutafuta mishipa, wakapata mishipa, wakaniwekea drip. Sasa ile asubuhi mzee Mashiba ndo akaja kunisalimia.
Akasema mama, huyu mtoto mtamuumiza tu na dripu.
Mzee Mashiba, ulikuwa unasinzia.
Na basi naomba tumpeleke kanisani. Nesi alikataa, akasema hapana, mimi siwezi kupata mada kesi. Huyu mtu hamwezi mkamtoa hapa hospitalini akiwa hivi, akifia njiani inakuwaje? Unaona? Basi wakawa wanashauriana hapo kwamba tumwandikie kibali cha kwenda Butimba, wenyewe wasipoenda wa hospitali waache waende kanisani. Ndio akawa ametuandikia, sisi tulikuja moja kwa moja mpaka hapa. Ilikuwa ni Ijumaa. Mwenyewe alishangaa wiki nzima sijala, lakini niliweza kukaa mpaka jioni.
Ulikuwa ukikaa unakaaje? Ulikuwa unaweza kukaa.
Yaani kukaa mgongo nilikuwa siwezi, yani nakaa nimefanya hivi. Na sikai muda mrefu, yani nakaa muda kidogo tu nimeshachoka na huko chini.
Ulikuwa unawekewa nini?
Mito ile ya kulalia.
Walikuwa akikaa hawezi kukaa hivi, anakaa anawekewa mtu unamsupport. Na maana huko kote kumeshakufa huko. Hivi kuanzia huu mgongo wote ulikuwa umekufa. Kwa akikaa anawekewa kitu kinamsupport. Sasa hivi unaona amekaa tu hapo. Endelea.
Basi tumekaa kwenye ibada ya Ijumaa ikaisha, mama akawa anashangaa akasema huyu mtu hajala wiki nzima. Na sasa hivi amekaa wala sikulalamika mpaka jioni. Tukarudi nyumbani. Mama yani alikuwa anasinzia ananichungulia hivi akasema labda tena ameanza. Hamna. Kaa mpaka asubuhi. Jumapili tukaja ibada kama kawaida. Jumatatu ndo nikaja nikasomewa ramani, ndo matatizo yangu yakaonekana. Sasa nikaanza huduma hapa, nikawa nahudhuria, mfalme ananiombea. Kwa kweli namshukuru sana baba yangu. Yaani mimi nimeteseka sana tangu 2014 nahangaika huku na huku, sijui ninaumwa nini. Nikienda mganga ananiambia sina ugonjwa, namwambia daktari niambie hata ugonjwa wote tu, angalau nipate hata dawa. Napewa hizi dawa hizi, nimekunywa karibu makopo sijui mangapi, hayana idadi. Kila siku nakunywa hizi dawa hayana idadi, lakini sikupata msaada wote. Nilikuwa nimekata tamaa, niliteseka sana, niliteseka sana yani.
Na Dar es Salaam ulienda.
Dar es Salaam nilienda hospitali moja iko Mbezi Beach. Baba zangu ndio walisema kwamba tumpeleke huko, akaangalia labda kwenye uti wa mgongo kuna tatizo. Uti wa mgongo uko vizuri, damu ina supply mwilini vizuri tu, mpaka daktari akawa anashangaa, hivyo una tatizo gani sasa?
Zumaridi mchawi. Sasa angalia hapa. Mchawi wangu uko wapi sasa? Endelea kuongea mtumishi wa Mungu. Sasa hivi unajisikiaje? Ulipofikia hatua ya kutembea fimbo, chukua chukua. Hii ni hatua yake ya pili, maana alikuja na bebwa. Alikuja na bebwa kama alikuwa kembamba, kumbe amenenepa. Alikuwa kadogo kama mtoto, kama katoto, yani akitembea kama katoto. Sasa hivi amenenepa, kapata mwili. Ehe, ulifikia hatua hii hatua, hebu niambie, usema kuhusu hatua ya pili.
Kuna siku moja nilikuja kule ofisini kuniombea, ukawa umeniombea hiyo siku nilikuwa najisikia vibaya. Ukaniambia mtumishi, uwe na amani, nishakutamkia mimi utatembea tu. Nikasema amina baba. Nikawa nimerudi nyumbani. Asubuhi mama akaniamsha kufanya mazoezi. Kwanza mama akaniambia leo nimemwona Zumaridi ametutembelea, amevaa nguo nyeupe. Nikamwambia mama, na mimi leo mbona ninajiona kama nina nguvu, una nguvu eh? Aya, toka nje tukafanye mazoezi. Nikanitoa nje. Akanipa fimbo, niliweza kutembea. Kila mtu pale nyumbani alifurahi. Akamwambia mama, mwacheni, yani Zumaridi kumbe ni Mungu, hata wamtukani, lakini ipo siku tu wote tutasali kwa Zumaridi.
Amina. Piga makofi. Amen. Kwa hiyo ndio ukaanza kutembelea fimbo sasa. Hii hatua ya ngapi? Hatua ya pili.
Pili.
Haya, sasa hivi unajisikiaje mpaka sasa hivi umeitupa fimbo?
Kuna siku moja niko hapa ibada ile ya jioni, tulikuwa na mzee mmoja pale, akasema nataka nikuombee. Nikamwambia amina. Niombea pale, akaniambia nataka leo utupe hii fimbo utembee. Nikasema amina. Mimi naongea, mimi sio mimi, ni Zumaridi ndani yangu. Nikamwambia amina mtumishi. Akaniombea kweli, alipomaliza kuniombea nikatupa fimbo. Nikatembea mwenyewe kutoka pale mpaka kwenye picha ya baba, nikafika nikasujudu nikamaliza. Akaniambia sitaki tena nikuone mtumishi unashika hii fimbo. Mimi naongea ndani yangu ni Zumaridi wala sio mimi. Nikamwambia amina. Tangu hapo sijashika tena fimbo, natembea mwenyewe.
Amen. Haya, simama sasa utembee. Simama utembee, onyesha action unatembea uende huko nyuma. Inuka mama hapo atembee mtoto wako. Ngeuze, ngeuze. Tembea unaenda hivi. Piga makofi ndani ya mbele za mfalme Zumaridi. Haya, rudi tena.
Umeona? Hiyo ni hatua hiyo. Inafuata saa kutembea bila kutetemeka. Hiyo ni misuli inazidi kujitengeneza. Alikuwa anabebwa, anabebwa tangia mwaka 2014 mpaka leo 19. Miaka 5 anabebwa. Hiyo ni hatua. Mshangilie Mfalme Zumaridi. Haya, mpe na huyu mama. Mpe na huyu maiki atueleze je. Nani anamjua huyu? Mnajua jinsi alivyokuja hapa kanisani? Sasa hivi hata miezi miwili hajaifikisha. Ngoja ashuhudie mama.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Mimi mnavyoniona hapa si mamake mzazi na huyu mtoto, mimi ni mke wa baba yake. Mnavyoniona hapa, huyu mtoto ameteseka sana mno. Tumempeleka hospitali, wamemtibisha mtoto wetu, tumemtibisha huyu mtoto wetu, tumemaliza hela zote. Tumempeleka kwa mganga, kwa mganga tumetoka, tukarudi tena sehemu moja inaitwa Lamadi, katibiwa akupata nafuu, kaja nyumbani akakaa. Alivyokuja nyumbani kukaa, mtoto akazidi kuzidiwa, miguu ikazidi kufanyaje, kuzidiwa, hataka hata kusimama, hataka kufanya mazoezi. Ikifika muda wa kufanya mazoezi, babake anamchapa na mimi mwenyewe namchapa. Nafikiri labda najifanyisha, kumbe najifanyisha. Basi mtoto wa mwenye nyumba wangu ndo tunaishi naye, ndo akaniambia hivi, mama Fatia, naomba twende kwa Mfalme Zumaridi. Nikasema mimi huko siendi, maana babake yeye hapendi twende huko kwa Mfalme Zumaridi. Akawa napinga, mtoto akazidi kufanyaje, kuzidiwa. Nikawa namtukana tukana, nikamwambia mume wangu, mtoto atakuja kufia hapa, watasema mimi ndio nimemuoa. Sema sijui, akasema kama mimi ndio nimemuoa, naomba mpeleke mtoto hospitali. Akasema mimi nitakupiga, alafu mimi sina hela za kuharibu. Tumeshapeleka hospitali, tumeshapeleka kwa waganga, nimeshachoka. Kwa hiyo
Kipindi hajafika hapa labda alikuwa na hali gani? Kipindi mmemlaza Bugando,
kipindi alikuwa hajafika hapa, alikuwa hawezi kunanili, alikuwa hawezi kusimama, alikuwa ni mtu wa kukaa, akikaa kidogo analala. Kujisaidia nilikuwa nampa kabeseni mimi huyu. Anajisaidia, namaliza naenda kumwaga nguo hivyo hivyo. Kuna muda naweza kaziharibu, mimi mwenyewe namfulia.
hamjawahi kufunga pampers.
Tulikuwa tunamfunga huko Bugando, ndo alikuwa anafunga, maana alikuwa hajielewi. Alikuwa akitaka kumbadilisha wanamwaga kama mwenye anamwaga uchafu, akitaka kumbadilisha kitandani wanamwaga, yani wanachukua kitanda, wanachukua na kingine wanabananisha, wanamwaga kama uchafu. Huyu hajielewi, hata kugeuka hageuki, hata kunanili macho kuyananili haoni, yaani abaki tu ni hivi anafumba macho. Nikasema hivi kweli mtu atapona? Hadi walifika hatua kusema eti waende wakamtupa wakamzika, ameshakufa. Babake kasema msiende kumzika, bado hajafa, bado mwanangu yuko hai. Tumetoka kwa Bugando ndio tukaenda sasa kwa waganga. Kwa waganga ameshatibiwa ikashindikana. Tukaenda nyumbani tukakaa. Ndio sasa mtoto wa mwenye nyumba wangu ndio akaniambia, Mama Fatia, twende kwa Mfalme Zumaridi, huwa anaponya. Ila sasa mimi nikaona pinga, nikasema hamna, mimi siendi huko. Lakini baadaye mtoto nikafanyaje? Nikamhurumia, nikamwambia babake tumpeleke mtoto hospitali kwa Mfalme Zumaridi atamponya, maana naonaga kila siku wanatoa ushuhuda kwenye Star TV, wengi wanapona. Yaani tumeshatoa hela milioni karibu milioni 3.5. Tulikuwa tunajenga Buhongo, sasa hivi tumesimamisha sababu ya mtoto.
Hizo hela mmezitoa kwa waganga au kanisani hapa?
Kwa waganga na Bugando.
Na kanisani mmetoa sadaka shilingi ngapi?
Kanisani nimetoa sadaka
Hapa kwangu.
kwa huyu mtoto nimetoa shilingi 80,000 tu,
Shilingi ngapi? Mtoto akapona.
amepona.
Ile 80,000 ulitoa hela au ulitoa chakula?
Nilitoa tu chakula tu, sijatoa hela.
Sasa 80,000 kilo 50 za mchele za kuteketeza makafara aliyokuwa amefunga huyu. Lakini alitoa milioni 3 kwa waganga.
Kipindi baba alikuwa hajamuoa huyu mama. Siku amemuoa huyu mama, mimi nilikuwa sifahamu. Wakaniambia baba yako ameoa, unabidi tuende tukamchukue mama yako tumlete kuzimu pamoja na baba yako pamoja na yule mtoto atakayozaliwa ni wa kike, hawezi kuzaa watoto wa kiume kwa sababu baba yako tumembadilishia mbegu za kike.
Hatapata mpaka kufa kwake mtoto wa kiume. Mimi nikawa nimenyamaza kimya. Nilivyoambiwa vile nikaambia mimi ukweli siwezi kufanya kitendo cha kutoa wazazi wangu. Mimi mmekula agano na mimi, tukatege magari barabarani tuue wamama pamoja na watoto na wazee. Kwa nini mnaniambia niue wazazi? Mimi wazazi siwezi. Wakaniambia kama wewe unasema uwezi, wewe ndio utarudi huku kuzimu, kule kwenu tutaenda kuweka msekule. Nikawa nimekataa. Sasa nilipokataa mimi nikawa ninajiona duniani niko mzima, nimehangaika, nimeteseka. Nilipokuwa nyumbani wakiniambia kitu nakuwa mkali, nabeba begi naondoka, kumbe sijijui kama ni mimi. Hivyo hivyo siku zikawa zinaendelea, mimi naona hali yangu inakuwa tu taabani, ninapokaa nikikaa na marafiki wananitenga, nikienda kwa watu kukaa wananitenga, wananiambia wewe sio mtoto mzuri kwa sababu kwenu umeshindikana, kwa baba yako umeshindikana. Wakawa wananipelekesha niwe nafanya matendo ya ngono, niwe natamani wa baba, niwe natamani vijana lika yangu. Hivyo hivyo siku zinaendelea. Mimi siku ya siku nikawa sasa nimefikia mpaka siku nikawa nimekaa kwa mtu, nikaona yule baba amenifukuza, nikawa nimeondoka. Yaani chanzo cha miguu, nilivyokataa kutoa kafara wakaanza kunilegeza miguu.
Kwa nini sasa?
Miguu nikaanza kusikia inawaka moto. Siku ya siku nikakimbia kwa mganga, kumbe na yeye mganga yule ninayomkimbia na yeye ni mshirikina. Akaniambia kama unataka upone vizuri twende makaburini. Nikawa ananiambia hivyo hivyo, mimi nikapuuzia. Wakanipa madawa ya kienyeji, wanatwanga, wananiosha pale nje saa 11 jioni hivyo hivyo. Mimi nikaa nimedharau. Nimekaa hapo nikaa nimelemewa, hata kutembea nikawa sitembei, nikawa ni wa kujiburuza, ni wa kujisaidia hapo hapo. Watu wanakuja wananisafisha, wasalia mwema wananisafisha. Sasa ikafikia siku wakapigiwa wazazi mdogo wangu simu aliyoko Kahama, wewe sisi yani tumekuambia ndugu yako usipokuja kumchukua utamkuta ni marehemu amekufa. Mimi kumbe niko kuzimu, jinsi wanavyoyafanya walikuwa wanapelekesha ule msekule, mimi nawaona, tunaonyeshwa kupitia kioo hivyo hivyo.
Kwa hiyo kuzimu ulikuwa mzima?
Mimi kuzimu nilikuwa mzima fresh, nilikuwa napiga jembe kwenda mbele. Hapa hapa hata mtu anyambie hivi nipone, mtu anyambie twende shambani tukalime, tuamke tu saa 11 tusifungashe chakula, beba maji twende tukalime.
Kuzimu.
Hata duniani naweza sasa hivi kulima. Si nilikuwa natumishwa kulima kuzimu, nilikuwa napiga jembe hatari mno. Mpaka walikuwa wananipa saluti, walikuwa wananiita mama mkulima kule kuzimu.
Kuzimu.
Nilikuwa napiga jembe wewe, yani
Kwa hiyo sasa huku duniani mwili wako ulikuwa unauona.
mimi mwili niliokuwa naona nikitoka shambani kulima, yani kule ukienda una akili ya duniani wanakutoa, wanakuwekea akili ya mtu, yani unakuwa msikule, wanakutoa ufahamu wote, yani hamna kitu chochote. Yani wewe wenyewe wanapokula wakila nyama, wenyewe wanakupa nyama za watu, natafuna tu vizuri na damu nashushia, hamna tatizo. Ukishashushia hapo damu naambiwa kaa pembeni. Ila wenzio huku duniani wanalala, nyinyi mnashika majembe mnaenda kulima kuzimu. Mnapiga jembe hapo, ila maji sio maji ya duniani, ni damu za watu mnakunywa tu. Siku nimeenda hivyo hivyo nalimishwa, kama Zumaridi nilikuwa na wakina Kanumba, wakina Kipawa, la Kidube, tulikuwa nao kuzimu.
Leta hapa, nadhani mlimuona jinsi alivyokuwa huyu binti. So kama labda anaongea amechanganyikiwa, hapana. Alikuja ajitambui, ajiwezi, ajijui, kabebwa hivi kama katoto, hawezi kutembea, hawezi chochote kile. Kwa hiyo akafanyiwa maombi sasa ofisini. Baada ya yale maombi ndipo akarudi. Tukamuuliza kwa nini wewe uko hivi? Ndio akasema kwamba niliombwa kafara. Baada ya kuombwa nimtoe baba yangu na dada yangu nikakataa. Kwa hiyo ndio akanilemaza, wakanipiga, wakanichukua mimi, wakanichukua, wakanipeleka huku huku duniani, kikawekwa kitu kingine kwenye mwili. Kwa hiyo mimi ndio nimekuja leo kwa akaanza kusimulia huyu watumishi wa Baba. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa tulikuwa tunamuombea, tunamuombea, tunamuombea. Sasa hivi ana mwezi mmoja kama na kitu. Tayari yeye mnamwona sasa hivi anapiga hatua, anatembea.
Wakati alikuja amebebwa hivi kama katoto. Nani alimshuhudia kipindi anakuja? Hawa hapa wote ni mashahidi wa Zumaridi. Walimshuhudia. Hainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ni Mungu, watumishi wa Mungu, wazazi wako wametupa hela mpaka baba yake alimzila, mpaka akataka kwenda kumzika, kumchimbia kaburi kwamba wamzike, wamechoka. Lakini sasa angalia sasa hizi mzima anatembea. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Tunamshukuru, mnyang'anye maiki, maana sasa unaweza kushangaa kama mambo mengine mazito. Ainuliwe mfalme. Wazazi nendeni sasa tuwapige picha wanapotembea. Mbarikiwe na mfalme. Asante. Hizi ni hatua. Hizi ni hatua watumishi wa Baba. Hatua inayofuatia watakaza, watatembea vizuri. Kwa sababu walikuja sio hivyo, walikuja wamebebwa hivi. Haya, wainue watembee wote waende hivyo, rudi tuchukue picha. Haya, inuka, tembeni taratibu.
Kweli kweli Baba
Tembeni, tembeni, tembeni.
umerudi tena na ijulikane, ijulikane. Leo Mungu umerudi tena kufungua waliofungwa, kuinua waliolemewa, kuponya waliolemewa. E Baba, e Baba, ye, ye, ye. Azimio huu umetuitilia wanadamu tulokuwa matatizoni, matatizo yetu umeyaona. Kwa sadaka yako wewe Zumaridi, shetani alitufanya mithili yake kwa muda mrefu, hatimaye muda wake naye umekwisha wa kutawala tena duniani.
Sema amina Bwana mfalme Zumaridi, makofi kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya kanisa. Basi mbarikiwe sana. Naomba nimalizie kitu kimoja kwa kusema ya kwamba haya ni matendo ambayo anayafanya Mungu, sio mwanadamu. Hainuliwe mfalme. Haya ni matendo anayoyafanya Mungu, sio mwanadamu. Atukuzwe mfalme. Watu wako mnadanganywa kwamba kwa jina la Yesu inuka, kilema, tembea, kimbia. Huo ni uongo. Nakwambia sasa, huo ni nini? Huo ni uongo. Inuka, achia gogo, tupa, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia. Utapeli. Uongo. Angalia hapa. Hapa sasa huyu hapa na mwaka. Huyu alikuwa amekaa hapa. Ana mwaka hapa kanisani. Huyu hapa na huyu ndio mwezi wa pili. Misuli imekamatwa, imekamatwa, useme tembea kwa dakika sekunde akimbie mtu. Wewe si ni uongo kabisa huo. Ufunguo unakujaga taratibu, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, mpaka inafikia hatua anasimama anatembea mwenyewe kwa kujiamini. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kupitia vijana hawa waliosimama mbele zenu kwa kazi kubwa walioifanya ndani ya wiki mbili zilizopita. Nadhani wale wote mliokuwepo mlishuhudia kwa macho yenu ya damu na nyama kwa jinsi Mungu alivyowatumia. Alikuwa akiwashushia roho za mbinguni, makerubi, malaika wa vita, wakienda mpaka kuzimu kwa habari ya kuteketeza makafara na maagano yaliyowafunga wanadamu duniani. Atukuzwe mfalme. Mungu aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi aliwapatia uwezo mkubwa wa kuagizia malaika paki na Gabrieli, Mikaeli pamoja na makerubi walikuwa wakiingia ndani ya miili ya vijana hawa. Walioshuhudia waliona maajabu ya Mungu hapa duniani, walioshuhudia kwa macho yao kipindi vita inapigwa kwa habari ya ukombozi wa dunia, kipindi vita inapigwa kwa habari ya ukombozi wa dunia. Wale ambao mliokuwepo nadhani mlishuhudia. Nyua Mfalme Zumaridi. Ninatoa shukrani mbele za Mungu, pia nikiwatia moyo kwamba endeleeni kumtumikia Mungu. Mungu atawalipa. Mmetoa miili yenu ndani ya wiki mbili kwa kiwango kikubwa. Mmepambana, hakuna aliyejeruhika, majeraha madogo madogo tu. Kila mmoja analala, anaamka, anashinda na anakula. Lakini vita ilikuwa ni kali kiasi kwamba kama ni kibinadamu labda hata mtu mmoja angepoteza uhai. Lakini kwa sababu ni Mungu aliyekuwa akiwatumia, sio mwanadamu, hakuna hata mmoja aliyevunjika mguu, hakuna hata mmoja aliyevunjika mkono, hakuna hata mmoja ambaye amekuwa na jeraha kubwa la kuogopesha. Huu ni uwezo wa Mungu tu. Tulioshuhudia vita tuliona, tumejionea kwa macho yetu. Na pia kuna mtumishi mmoja aliyekuwa nabii katikati yao, huyo aliyekuwa anawakilisha. Hao walikuwa wanashukiwa na zile roho zinapambana, zinateketeza, zinaangamiza. Huyu alikuwa amefanyika shahidi, aliwekewa jicho la kinabii la kuweza kuangalia kinachoendelea kuzimu, na kisha alikuwa anatuletea yote ambayo yaliyokuwa yanafungwa na damu, aliyaleta mtumishi wa Mungu. Kipindi anapigana hawa, yeye alikuwa anaangalia kama vile anaangalia movie, jinsi Mungu alivyokuwa amempa uwezo wa kuweza kuona. Mpaka tayari alikuwa anasema kwamba hii vita nilikuwa natamani mwanadamu aishuhudie kwa macho hivi, ni zaidi ya vita tunazoziona duniani, ni kivumbi, ni ving'ola vya mbinguni, ni madege ya mbinguni yanapishana tu angani na mwaga silaha na majemedari wa mbinguni. Kwa hiyo mimi kama mimi Mfalme Zumaridi nawapongeza sana watumishi hawa kwa kuitoa miili yao sadaka. Nawapongeza sana, endeleeni kumtumikia Mungu. Tumika, usiangalie nyuma. Kaa katika hali ya utakatifu. Dhambi zote acha, acha dhambi, utamwona Mungu. Utatumika mpaka dunia yote unatembea ukiwa na utukufu wa Mungu aliyekaa ndani ya mfalme. Basi nami nataka nitoe zawadi kwa watumishi wa Mungu waliosimama mbele yetu, zawadi ya kuwapongeza, zawadi ya kuwapongeza wapiganaji. Maana mpiganaji anapoingia vitani, anapotoka vitani lazima yake apewe zawadi, kwa maana ameshinda vita, akalileta kombe, akalileta kombe na tukashinda, na mizimu tumepigiwa, laana za ukoo tumepigiwa, wafanyabiashara mmepigiwa, wafanyakazi mmepigiwa, watu wote ndio wamefungwa kuzimu mmepigiwa. Alisema kwamba wanadamu, aliwakuta wanadamu kwa duniani wamekamatwa nafsi zao duniani, nafsi zikapelekwa kuzimu, halafu zikainamishwa zile nafsi zao, miguu juu, vichwa chini, miguu juu. Kwa hiyo huku duniani biashara haziendi, mikosi tu, mikosi, maana tayari ufahamu umeinamishwa. Atukuzwe mfalme. Nami natoa zawadi, naenda kuwafungulia akaunti, naenda kuwafungulia akaunti itakayokuwa inawasaidia kama kikundi. Nitafungulia akaunti na pesa taslimu shilingi milioni 3 ndani ya akaunti hiyo.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Shangilia Mungu atubariki.
Shangilia mfalme Zumaridi.
Kwa sasa hivi nitakabidhi shilingi milioni 2, halafu siku ya kesho, ndugu watazamaji wa Zumaridi na pia dunia nzima kwa ujumla, nitakabidhi shilingi milioni 1, na pia nitakuwa nawekea kila mwezi nikipata naweka. Hiyo sio kwa habari ya mshahara, hao hawalipi mshahara, ni kwa sababu ya matumizi yao madogo madogo. Wana matumizi, anataka kunyoa nywele, anataka avae suruali mpya, anataka apige naye kibwada apendeze, anataka afanye hivi na aonekane. Kwa hiyo hiyo pesa ni ya matumizi madogo madogo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia kama hata wewe utaguswa, utaomba account kama utaguswa kwamba uone jinsi walivyopambana, walivyopigana, walivyokukomboa, ukaguswa kwamba na mimi ni watunze, mtukomboa, wametutetea, ukaguswa, utaenda kwa kiongozi wao. Akaunti itakapofungua, ili zoezi la kufungua akaunti italianza kesho, tunaona kesho kutwa itakuwa tayari. Utatuomba namba ya akaunti yao, unaenda unawaingizia pesa kule kwenye akaunti, na wenyewe watapata matumizi yao madogo madogo, na wenyewe kunywa masoda, kufanya nini madogo, lakini makubwa yote nimeyabeba mimi. Chakula unakula kwangu, kuvaa navalisha mimi, kulala nalala kwangu, bili ya umeme hawalipi, bili ya nyumba hawalipi, kila kitu hawalipi. Ndio maana hiyo pesa ni matumizi yao madogo madogo. Piga makofi kwa ajili ya Mungu. Sema mina, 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 mina.
Shangilia, shangilia, shangilia mfalme Zumaridi.
Shangilia. Shangilia kanisa. Amina, Mpango wa kiongozi ambaye Irene. Kesho utakabidhi milioni 1 pia.
Shangilia, shangilia, shangilia mfalme Zumaridi. Shangilia, makofi, vigelegele, nderemo, vifijo.
Barikiwe, barikiwe. Pia kuna Marekani mmoja aliniambia kwamba naomba nifanye chochote juu ya vijana hao. Aliona YouTube walivyokuwa wakirushwa, jinsi walivyokuwa wanapigana vita kali sana, walikuwa wanarushwa watumishi wa Mungu wa YouTube, wakaona. Akawa ameniambia naomba nifanye chochote juu ya hawa, akaniomba namba ya akaunti yao. Sasa nikawa sina namba ya akaunti. Jana tu yule mfalme akanipigia, akanitumia voice, akaniambia naomba namba yao ya akaunti, nataka nitume chochote juu yao na mimi pia nibarikiwe, maana haya mambo duniani hayapo. Ninashangaa sana, maana alisikiza ujumbe juu ya huyu nabii, aliusikiza ujumbe wa huyu pia, akaangalia alivyokuwa anapambana hawa, alafu akawamisha na unabii wa huyu, akaniomba namba ya akaunti. Yuko Marekani. Nitamtumia kesho kutwa, itakuwa imeshapatikana. Mbarikiwe na Mungu asubariki mamlaka ya Bwana. Asante sana, mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Sherehe safi. Mwambie mwenzio ni wakati wa zawadi. Wakati wa pishi wanamalizia malizia. Wakati wa zawadi.
Kweli.
Wakati wa zawadi. Kuna zawadi za makundi, msaidie kupokea. Kikundi cha Iseni. Kikundi cha Iseni. Kikundi cha Iseni, tembea, kikundi cha Iseni. Familia Mama Lois. Familia Mama Lois. Panga nyuma. Baada ya kikundi cha Iseni, familia Mama Lois. Hawa ni wana maombi wa kikundi cha Iseni. Wana maombi kikundi cha Iseni. Tembea. Wana maombi kikundi cha Iseni. Mama Lois na familia, panga mstari. Mama Lois na familia, panga mstari. Manabii, manabii. Tembea manabii, tembea, tembea manabii.
Twende mbele manabii.
Kiongozi wa manabii yuko wapi? Kiongozi wa manabii. Njoo hapa.
Twende mbele manabii.
Kiongozi wa manabii, zawadi yuko wapi? Zawadi yuko wapi?
Shangilia, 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 shangilia.
Tembea manabii, tembea.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na kila sababu ya kumshukuru babangu kwa kunifikisha katika sherehe hii ya kuteketeza mizimu. Katika familia ya Royce tuna milioni 2. Milioni 1 tunamkabidhi baba yetu Mfalme Zumaridi. Milioni 1 pia tunakabidhi watumishi mitume waliotupambania, waliotupigania jamani. Mpaka sasa hivi hapa nilipo aisee, sina, niko mwepesi, sina chochote kile ambacho mzigo wote sina, niliondolewa mizimu yote, yani yote nimeitoa. Na pia nimewazawadia mitume kreti 5 za soda wanywe jamani, ambao wapoe kiasi fulani aisee. Jamani watumishi, naomba mnipokee.
Mbarikiwe familia ya Lois, mbarikiwe sana watumishi.
Milioni 1 ndio mchukue.
Hawa ni watumishi.
Mfalme Zumaridi mtumishi ambaye yuko eneo hili.
Amen. Hii ni ya mitume milioni 1, imefika milioni 4.
Haya, zawadi ya wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa karibuni.
Haleluya.
Wazee wa kanisa na zawadi yenu mkiongozwa na mzee kiongozi. Karibuni, naomba tukimbizane na muda.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, ainuliwe Mungu mweza yote, atukuzwe Mungu wa maagano makuu. Wazee wa kanisa walitoa ngoma drums ambazo zina thamani ya shilingi milioni 1.5, lakini pia tuna bahasha ambayo iko mbele yenu ina shilingi 600,000, lakini pia tumetoa viti 80. Tunamshukuru Mfalme Zumaridi kwa sababu ndiye katuwezesha kufanya haya yote. Asante.
Washangilie wazee wa kanisa.
Amen.
Familia karibu, ikiongozwa na mama Mfalme Zumaridi. Hiyo ni familia ya Mfalme Zumaridi. Cha cha cha. Karibu kiongozi wa familia, useme zawadi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Zumaridi oye! Basi sisi kama mnavyotuona hapa, familia ya inayoishi kwa Mfalme Zumaridi, zawadi yetu ambayo tumemzawadia baba yetu ni freezer yenye thamani ya pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 2. Hiyo hapo.
Washangilia wanafamilia, washangilia, shangilia, shangilia. Kaa vizuri nimchukue picha. Hiyo ni familia inayoishi na Mfalme Zumaridi. Cheza familia, cheza, cheza. Hao ni wanafamilia wa Mfalme Zumaridi wakiungana pamoja na mitume, japo wako huku nyuma. Wote ni jeshi la Mfalme Zumaridi. Wote ni zaidi ya 80 wanaishi na Mfalme Zumaridi. Wanakula asubuhi, mchana na jioni. Wanafamilia wako smart vizuri sana. Cha DJ, twende kazi. Mtume ambaye arudiwi utamshangaa sana. Tembea ucheke. Jiachie kabisa. Tembea mitume. Inua. Mwisho yuko mpunga mauzo. Kiongozi wao. Hao ni mitume wa agano la saba wa Mfalme Zumaridi. Washangilie, shangilia. Shangilia, hiyo ni familia ya Mfalme Zumaridi.
Sio huzuni bali nafurahi, ila namba njiani yanayokuta zamani. Asante Baba, ujio wako tunashukuru, tulikuwa na nyingi sana kwa neema yako yote na vizuri.
Tembea mitume, tembea. Tembea. Karibu. Zumaridi wa saba. Tembea. Tembea Zumaridi wa saba. Hawa ni wanamtandao. Wanatetea agano la saba la Mfalme Zumaridi. Watu wakirusha maneno na wao wanawajenga. Tembea. Tembea wanafamilia. Vijana, vijana, vijana. Kiongozi wa vijana. Kiongozi wa vijana. Kiongozi wa vijana, panga hapo. Kiongozi wa vijana, panga hapo. Zawadi iko wapi? Naomba watu 10 vijana tu wa kuwakilisha. Sogea, kiongozi wa vijana.
Mfalme Zumaridi, hata kwa kunipa neema ya kusimama mbele zake na mbele za mbingu na nchi. Nina furaha sana kukuona Msukuma umeketi mahali hapo. Basi Wasukuma, napenda kusema kwamba ninawashukuru wote mliotoa mchango wenu, na mchango wetu ni kiasi cha shillings.
562,000.
Tembea, tembea wana usafi wa kanisa. Hawa ni wana usafi wa kanisa, tembea. Baada ya wana usafi, wana studio, simama hapo ulipo. Hao ndio watu wanaowezesha kumfahamu Zumaridi. Tembea wana studio.
Zumaridi News. ZumaridiNews TV. Wapige makofi Zumaridi.
Washangilie, washangilie, washangilie.
ZumaridiNews.
Hao ndio wana studio ya Mfalme Zumaridi. Kwa Mfalme Zumaridi tuko full. Tunajitosheleza. Hao wote ni wanakamera wote, warushaji wa matangazo. Ukiona ZumaridiNews TV, ukiona Star TV, hawa ndio wanaowezesha ibada zote, hawa ndio wanaorekodi. Washangilie, washangilie. Tembea wana studio, tembea, tembea, tembea. Toa mkono upishe. Chukua, chukua picha. Cha cha.
Amen.
Piga picha hapo. Jipange, mpige picha. Haraka haraka. Wanaofisi tujipange haraka tuchukue picha. Kiongozi wa mama, mama mwenyekiti, karibu. Karibu mama mwenyekiti. Washangilie wa mama, tembea wa mama. Kuna mtu ana zawadi nyingine? Familia Flora, tembea. Familia Flora, mtumishi wa Mungu aliyoko mazingira haya. Karibu Mfalme Zumaridi. Naomba tumsikilize mfalme. Naomba tutulie vizuri, tunyamaze kimya. Wale tunaotembea tembea, naomba tumsikilize mfalme. Anatoa ufafanuzi, maana ndio umefika muda muafaka wa sadaka takatifu. Karibu mfalme.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake. Ainuliwe tena Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Basi watumishi wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa kipindi hiki tena kingine cha kwenda kupata chakula kitakatifu ambacho ni sadaka yetu. Chakula hiki naamini sio chakula bali ni sadaka. Sadaka ya kwenda kuvunja makafara, maagano yaliyokufunga wewe mwenye ndoa haina amani. Uliyesoma ajira upati. Unayetafuta mtoto miaka mingi upati mtoto. Uliye na mikosi, una roho ya kukataliwa huku na huku, tamka lolote kwa jambo lolote unaolitaka, tamka kwa habari ya chakula unachoenda kula. Mtumishi wa Mungu apewe sifa Mungu Zumaridi. Hii ni sadaka ambayo Mungu alisema tuitoe kwa dunia nzima, na ndio maana imepewa matangazo yamepita, sababu sadaka hii sio kwamba inahusu kanisa tu, hapana. Ndio maana tumewatangazia watu wote kwa gharama nyingi, ili hata wewe ambaye umefungwa basi kupitia chakula upate ukombozi. Hiyo sio chakula hiyo, hicho ni kitu cha thamani, ni madini ya thamani unayoenda kuyala katika ulimwengu wa roho. Hapa tuna Mungu aliyeumba wanadamu wote duniani, na kama unataka ubaki na hizo laana ambazo zinakuatamia, basi usile, kwa sababu uamini wewe tu usile. Kama unataka mikosi inayokuandama, laana na magonjwa kutoke, Ujipange mstari kwenda kwenye buffet kupata chakula. Zumaridi awabariki sana. Baba nabariki chakula hiki, Baba nakibariki na kitakasa na kisafisha. Kila aendaye kula akatakasike. Akatakasike kabisa mikosi na laana na kadhalika vimtoke. Mkono wako wa neema upate kuwa juu yao katika jina la Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme. Amen. Haya, wageni wote tunawakaribisha. Nimetumwa Angoje Yei Saduki Sao Mionea Mangoya Amina Kikifupa, wote ninao katika himaya yangu. Tena kuona kwa macho haya. Sasa hivi wageni naomba mje niwashike hata mikono. Mnanielewa wageni? Mje kabisa kuanzia kesho mpaka nianze kuwashika hata mikono niongee na nyinyi hivi. Muda kitambo dunia itanizunguka, hakuna atakayenisogelea. Hakuna atakayenisogelea muda kitambo.
Happy New Day, tushangilie sote, tufurahi. Oh, Happy New Day, tushereke, tumetolewa giza. Happy New Day, tushangilie sote, tufurahi. Oh, Happy New Day, tushereke, tumetolewa giza. Every day, haula utafuta wapi alipo adu. Every day haula utafuta wapi alipo adu. Una jicho kali la kuona mbali, unapambana pigana itupate amani. Una jicho kali la kuona mbali, unapambana pigana itupate amani. Kama sio wewe tungekuwa wapi? Umefanyika msaada kwetu, kukomboa roho zetu. Tunafurahi na kucheza nawe Mungu wetu. Kuwa nawe Zumaridi maishani, kweli najidai, najidai dai. Bali nawe mimi sisogei, maana najihisi niko paradise. Asante Baba, umekuwa mwema maishani mwetu. Nilikuwa prison mateka, shetani alikaba akanivuruga. Kwa uweza wako umefungua, tumejua siri ilokuwa imefichika. Umevunja vunja dui mizimu ya bibi na babu isijenivuta.
Happy new day, happy new day, happy new day, tushangilie, oh happy new day, tusherehekee, happy. Oh, la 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 la, na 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 na. Tuliteseka sana usiku mchana, lakini leo umefuta huzuni, kilio kwetu kimekwisha. Machozi yetu umefuta. Kweli ni tabibu, kwenye malazi umentibu, umenipa furaha, amani, nikusifu.
Katika mahojiano haya na Mfalme Zumaridi atueleze yeye mwenyewe ni nini kimejiri katika kanisa lake.
Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Fungua waliofungwa, ayayaya Baba, kuponya walio wako wewe, o Baba, waliozidi.
Je, Mfalme Zumaridi, ni kitu gani kinachoendelea katika sherehe ya leo?
Ya leo ni siku ya kuteketeza maagano, makafara, matambiko, malaana yote, mizimu ya ukoo inafungwa na damu.
Nashukuru sana Mfalme Zumaridi kwa maelezo yako. Je, unaweza kutuambia ni kwa nini shetani aliamua kuwafunga wanadamu kwa kutumia mizimu?
Aliamua kutumia mizimu kuwafunga wanadamu, maana aliona hiyo ni njia nyepesi ya kuwafunga wanadamu kupitia mizimu. Mababu na mabibi aliamua kuwatumia wale mababu na mabibi, akaweka makao shetani kupitia maroho yake machafu, akaweka makao ndani yao wale mababu na mabibi wa zamani waliomaliza kushakufa duniani. Basi wale mababu na mabibi kawa ndio chanzo, ndio njia ya kutukamata sisi hapo kizazi hapo kilichopo leo. Wale mababu na mabibi kafanyika ni mlango, yaani ni njia ya kutukamata sisi ambao tunaonekana kwa macho ya damu na nyama. Unaona kitu kama hicho, ndugu mtazamaji? Mizimu kama mizimu ni mababu na mabibi waliokwisha kufa miaka mingi. Wale mababu na mabibi sasa wanakuja kufunga mpaka kizazi kilichopo. Wanadamu wanabaki kuhangaika, wanabaki kufungwa, hawafanikiwi, magonjwa, laana mbalimbali. Kwa siku ya leo ni siku ya kuteketeza maagano, makafara, matambiko, malaana yote, mizimu ya ukoo inafungwa na damu.
Mfalme Zumaridi, kitu kingine ni kwamba watu wengi sana wanaamini mizimu ina faida katika jamii. Je, nini faida ya kuabudu au kutumikia mizimu?
Kutumikia mizimu hakuna faida yote ile, kwa sababu unapomtumikia mzimu unamtumikia shetani moja kwa moja. Maana shetani, mzimu ni shetani, ni roho ambayo imetoka kwa shetani. Sasa sidhani kama kuna unaweza ukamtumikia mzimu ukapata faida. Faida za mizimu ni za pole, yani faida za mizimu, ukiabudu mizimu sana, ukaichinjia kafara, ukaifanyia mambo mengi sana kama jinsi mizimu inavyotaka, utapata baraka za, yani baraka utakazozipata ni baraka za muda mfupi. Hapo baraka hizo matokeo yake baadaye zinakuja kuzaa laana. Maana vizazi kama vizazi jinsi vinavyozidi kuzalia, wanazidi watoto kuchukua yale malaana ya mababu na mabibi waliokuwa wanachinjia kutoa makafara. Wale mababu wenyewe waliona kwamba wanafaidi, lakini sasa kizazi hiki tumejikuta tumejiingiza katika mizimu, na mizimu hiyo sasa inazidi kututesa, inatuteketeza, inatuangamiza, inatufilisi, tunakuwa na malaana ya ukoo, makafara, yani hatueleweki kwa sababu ya mizimu. Kwa mizimu haina faida, haina faida, mali inatesa watu, inanyanyasa watu, watu wanalia, mpaka wengine wanajinyonga, maisha magumu, watu hawazai, ndoa hazina amani, makafara kibao, lakini hakuna faida yote ya mizimu. Mzimu ni shetani. Ukishamwabudu shetani hakuna faida pale, kuna laana. Hata kama atakudanganya kwa faida ndogo, lakini mwisho wa siku atakusaga, atakupeleka kuzimu, atakuadabisha, atakuteketeza.
Labda mfalme, nikikurudisha nyuma kidogo, wanadamu wanaamini kwamba mtu anapokufa anakuwa ameenda kwa Mungu. Sasa wale waliokufa wanakuwa wameenda wapi mpaka wakamate wanadamu?
Wale wanaokufa sio kwamba wote wanakufa enda mbinguni. Unaona? Kuna wale ambao hawafi kwa mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu maadamu waishi miaka mingi hapa duniani. Tunawaona kina Ibrahimu waliishi miaka 900. Waliishi miaka mingi sana hapa, kina Musa. Waliishi miaka na miaka. Kwa mpango wa Mungu sio kuishi miaka midogo tunakufa. Umeona? Kwa hiyo shetani anawachukua wanadamu duniani, tunaona wamekufa, lakini katika ulimwengu wa roho wanakuwepo kuzimu. Kwa sasa zile roho ndo zinageuka kuwatesa watu, wanakuwa ni mizimu. Mara zinakuwa Mungu hajazichukua. Umeona? Zile roho zinakuwepo zinatangatanga. Kwa shetani anadumbukiza nguvu yake ndani ya zile roho. Umeona? Akishadumbukiza nguvu yake ndani ya zile roho, zile roho zinageuka kuwa mizimu. Unaona? Kwanza sasa kutusumbua, kuwafunga wanadamu, kuwatesa wanadamu. Lakini sio kwamba wanakufa wanaenda mbinguni, hapana. Kuna wanaokwenda mbinguni ndio, lakini wengi, asilimia nyingi au asilimia 99 hawaendi mbinguni. Shetani anawadabua ili kusudi, yaani anawafanya kuwa chambo ya kutesa dunia.
Asante sana mfalme kwa maelezo yako. Je, ni kwa namna gani watu wanajiunganisha na mizimu?
Yaani namna ya kujiunga madamu na mizimu, anajiungamanisha kupitia sadaka zake anazokuwa, yani anapokuwa anazaliwa katika ukoo anakuta zile historia za wazee. Umeona?
Kwa sababu amezaliwa ndani ya laana hiyo. Unaona, anapokuwa amezaliwa ndani ya ile laana, kwa ile laana inamkamata. Sio lazima kama ukajiungamanishe utoe sadaka. Kuna wengine ambao hawayataki kabisa mamizimu, hawayataki hata kuyasikia, lakini yamewafunga kwa sababu wamezaliwa ndani ya laana hiyo ya mizimu. Unaona, na ukizaliwa ndani ya laana ya mzimu hauna uwezo wala ujanja wa kukwepa ile mizimu, maana umezaliwa ndani ya hiyo laana ya mizimu. Kwenye ukoo wako walikuwa wanayaabudu, walikuwa wanayatumikia, walikuwa wanatolea sadaka, walikuwa wanayaazimisha, walikuwa wanapigia ngoma, walikuwa wanayachinjia, wanamwaga makafara ya watu, makafara ya damu, makafara ya ng'ombe, wanyama, wadudu na kila kitu. Umeona? Kwa hiyo wewe sasa unakuja unazaliwa ndani ya ile laana ya ule ukoo. Kwa ile laana ya mizimu lazima itakuwa juu yako, maana umezaliwa ndani ya laana na unakuwa hauna ujanja wa kuweza kukwepa ile laana. Ujanja wake ni kukutana na Mungu wa kweli ili kusudi akufunulie, akuombee, akutoe ndani ya ile laana, na atakupa maelekezo ya kutoka ndani ya laana ya ukoo ambao unatembea nao kwa muda huo.
Je, unawaeleza nini watu ambao hawaabudu katika imani hii ya kwako Mfalme Zumaridi unayoongoza, lakini wamefungwa na mizimu?
Cha kueleza mimi watu ambao hawaabudu katika imani, ambao hampo kabisa na mmefungwa na mizimu, cha kuwaomba na waomba tu mjongee kwa Mfalme Zumaridi. Mizimu imewafunga, imewakandamiza, imewakosesha amani katika dunia hii. Ili kusudi upate ufunguo, utoke ndani ya hiyo laana, unapaswa umtafute Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi pekee ndio ana siri ambaye amepewa na Mungu Baba kwa habari ya kumtoa mwanadamu ndani ya hiyo laana. Mfalme Zumaridi pekee ndio ana siri aliyopewa na Mungu, ambaye ni mimi hapa. Ana siri aliyopewa na Mungu ya kuweza kumtoa mwanadamu ndani ya laana na mizimu ya ukoo inayomsumbua.
Na wakati vita inaendelea, mfalme, tuliona watumishi walioingia katika vita ya kupambana na mizimu walikuwa katika hali ambayo si ya kawaida kabisa, kiasi kwamba tulistaajabu na kushangaa. Je, mfalme, ni mambo gani wale watu walikuwa wakiyapitia?
Watumishi walioingia vitani, ndugu mtazamaji, walioyapitia ni makubwa sana, kwa sababu kibinadamu tulikuwa tunaona tu sisi wanapigana, wanapigana kibinadamu tu, wanarusha, wanaanguka, wanafanyaje, wanapiga sawa zote kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa wanapitia mambo makubwa sana na kupambana mizimu, maana wao walikuwa wanaiona kabisa mizimu kwa macho kule kuzimu, kwa sababu wao waliposhukiwa na makerubi, malaika wa vita, walishuka moja kwa moja mpaka kuzimu. Mungu Baba akawapeleka kule kuzimu. Alipowapeleka Mungu Baba kule kuzimu, moja kwa moja aliwafunulia wanachopigana nacho. Kwa hiyo ina maana wale walikuwa wanashuhudia tukio zima. Kwa ugumu pia waliuona ugumu, kwa sababu walikuwa wanaona mapigano, walikuwa wanayaona, na kwa akili za kibinadamu naweza nikasema ya kwamba wasingeweza, kwa sababu mambo waliokuwa wanayaona waliokuja kutusimulia sisi ni mambo ambayo kibinadamu unaweza ukachanganyikiwa. Waliokuja kutuambia sisi baada ya kumaliza vita, baada ya kumaliza maombi ya vita, yale ambayo waliokutana nayo kule, walioyaona kipindi anapambana, kipindi anapigana, walioyaona ni makubwa, maana walikuja kutusimulia sisi. Kwa kibinadamu ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa sababu Mungu aliwatia nguvu, Mungu aliwainua, Mungu aliwawezesha, waliweza kupambana, sio kwa nguvu yao, walipambana kwa nguvu ya Mungu ndani ya Zumaridi. Hawakupigana kwa akili yao. Kama ni kwa akili ya kibinadamu wanaweza wakafa, maana waliona mambo makubwa sana, walishuhudia mambo makubwa sana, walishuhudia mizimu kwa macho yao, waliona mizimu kwa macho yao, waliona kafara ambazo wanadamu tulikuwa tunachinja duniani, waliziona kwa macho yao kafara walizokuwa wanachinja wanadamu duniani. Zile kafara pia waliziona kule kuzimu, mang'ombe waliokuwa wanachinja babu na mabibi, mang'ombe, mambuzi, makondoo waliokuwa wanachinja kwa habari ya kutukuza mizimu, walienda waliyaona, waliyashuhudia, walishuhudia mambo mengi sana. Walishuhudia pia wafanyabiashara jinsi walivyofungwa, walishuhudia pia wafanyakazi jinsi walivyofungwa, walishuhudia pia hata mama ntilie alivyofungwa, walishuhudia hata muuza nyanya alivyofungwa, walishuhudia hata watu wanaotafuta kazi hawapati, wanaishi maisha mabaya. Walishuhudia pia walevi wanaolewa duniani, waliona kule jinsi walivyofungwa kule kuzimu. Huku duniani mwanadamu anajiona analewa tu, maisha ni mabaya, anatamani ajiue, anatamani afe tu. Lakini pia walienda kule kuzimu, wakaenda kuona jinsi wanadamu walivyofungwa nafsi zao. Mwanadamu duniani anahangaika, duniani anahangaika mpaka anatamani ajinyonge, maisha magumu, hafanikiwi, anaishi kwa mikopo, anaomba kazi hapati, vibarua hapati. Kumbe nafsi za mwanadamu shetani alizikamata akazishusha kuzimu, akazifunga kule kuzimu. Kwa mwanadamu duniani anahangaika mpaka Njaa, ana familia, watoto wanalala njaa, anatamani yafe, anatamani auze nguo zake, anatamani hata kiwanja hicho nunua akiuze, anatamani hata nguo yake avue auze apate kula chakula. Kumbe mwanadamu anakuwa amefungwa kuzimu, hajitambui. Akifanya biashara inakufa, Akienda kuomba kazi hapati kazi. Kila kitu kibayani. Kwa kweli Mungu ametufunulia mambo makubwa mpaka mimi nashangaa. Mungu ametufunulia mambo makubwa mno kuhusu hata wafanyakazi, upande wa walimu. Pia ametufunulia upande wa walimu wafanyakazi, ametuonyesha walimu nakuta mnaishi kwa mikopo tu, mnaishi kwa mikopo, hamna maendeleo, maendeleo hayapo. Pia Mungu akatuambia pia kuhusu walimu, kuhusu wafanyakazi. Watu wanaishi maisha hawaolewi, magonjwa ndio yao, laana za ukoo ndio zao, matengano, kuta familia imetengana, inavurugana, hakuna kusaidiana kwenye ukoo. Yote hayo Mungu Baba ametuonyesha, akatuambia chanzo ni shetani alifunga kule kuzimu. Kwa hiyo unakuta wanadamu duniani wanahangaika, matengano, hawathaminiani, wanadharauliana, yani ovyo tu. Ndivyo hivyo ndugu mtazamaji.
Mfalme Zumaridi, baada ya sherehe hii ya kuteketeza mizimu na baada ya vita iliyokuwa ikiendelea ya kupambana na hizo roho za mizimu, ni kitu gani wanadamu wategemee kutoka kwako?
Wanadamu watarajia kufunguliwa, kwa sababu siku ya leo, tukio la leo ni kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na maana yale yote shetani ambayo aliyafanya hapa duniani kwa habari ya kuwafunga wanadamu na kuwaning'iniza vichwa juu, vichwa chini, miguu juu. Maana tayo tuliyagundua. Mwanadamu unaishi duniani umening'inizwa kichwa chini, miguu juu. Kwa ufahamu wako wote unakuwa chini. Unaona? Kwa wanadamu wote wategemee tu mafanikio. Hiki chakula kitamtakasa, kitamtolea mikosi, kitamtolea laana. Leo kupitia sherehe ya leo, maagano yote, makafara yote yamechinjwa, yameteketezwa, yamekanyagwa, yameharibiwa, na utabaki kuwa huru na utaniletea ushuhuda endapo utaniamini. Wewe unatafuta kazi, utashangaa unaitiwa kazi. Unaitiwa kazi, utashangaa unaitiwa kazi. Wewe ambaye upati mchumba, utashangaa unasemeshwa pete ya uchumba. Wewe ambaye uzai, utashangaa ndwi mtoto. Kila aliyehangaika, wewe uliye mwanafunzi, utashangaa akili zinafunguka. Kila aliyefungwa, aliyehudhuria sherehe hii, atashuhudia mwenyewe huko nyumbani kwake. Huko nyumbani kwake atashuhudia kuanzia leo baraka za Mungu aliyemuumba ataanza kuzishuhudia kwa macho yake ya damu na nyama. Utakuja tu kuniambia ofisini kwangu kwamba tangu nimeshuhudia sherehe yako nimeuona mwanga. Nilikuwa sina akida, sasa hivi na akili. Nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Nilikuwa tanga tanga, sasa hivi sitangi tangi. Kuanzia leo wote walioshiriki sherehe hii, watakaofuatia kipindi hiki katika YouTube, naomba waje watoe ushuhuda, maana na uhakika kwamba wamefunguliwa, wamekombolewa, wametakaswa, wamesafishwa kupitia chakula ambacho wameshiriki kukila. Nimejitoa, niko lazi chochote kile kiwe, mpaka mwanadamu aipate haki yake aliyotoka nayo mbinguni. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu duniani akamshusha duniani, hakumuumbia laana, hakumweka duniani ili ateseke alale njaa, hakumweka duniani akose pesa akose maisha, hakumweka duniani afanye kazi ngumu mpaka alale hoi, bali kila mtu aliumbiwa baraka na Mungu, aliumbiwa mafanikio ili asherehekee uumbaji wa Mungu. Lakini shetani akaja akaingilia kati akawafunga wanadamu. Kwa nakusihi ndugu mtazamaji, unanitazama, unakaribishwa Mwanza, Nyamagana, Iseni. Nipo opposite na idara ya maji, ofisi ya idara ya maji. Unataka maelezo zaidi au unataka nikuguse mkono wangu, nikuguse mkono wa baraka, nikuguse ili kusudi upate kubarikiwa, upate kuinuliwa? Ninakuomba ndugu mtazamaji, jongea ofisini kwa Mfalme Zumaridi. Njoo kuanzia Jumatatu niko ofisini, siangalii maskini mimi. Mtu yoyote asiyekuwa nacho chochote, sio kwamba eti wachungaji wengine, watumishi wengine wanawajali watu wenye hela tu, yaani watu wenye pesa ndio wanawajali, lakini akija mtu ambaye ana shilingi 100 haangaliwi. Mimi nakusanya watu wote ni wa Mungu. Wewe una chochote, una chochote, nitakuhudumia mpaka haki yako utakapoiona kwa macho yako damu na nyama. Barikiwe sana ndugu mtazamaji, nasema asante sana hata kwa kunisikiliza ndugu mtazamaji. Uko nami mtumishi wa Mungu ambaye nimejitoa maisha kwa lolote ile naliwe, japo unanipiga vita, unataka kuniua, lakini napenda kuambia kwamba katika media hii sifi mpaka kusudi la Mungu litimie. Siwezi nikafa mimi kwa mpango wa mwanadamu. Pangeni vita na mimi sana, pigeni maburutieni, piga risasi sana, sifi mimi mpaka kusudi la Mungu litimie.
Mungu. Nitakufa kwa mpango wa Mungu, sio kwa mpango wa vikao vya wanadamu. Bye bye. Nawapenda sana watu wachungaji, maaskofu, pokeeni salamu zenu. Uko nami Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu juu ya juu.
Every day, haula ukitafuta wapi alipo adui. Every day, haula ukitafuta wapi alipo adui. Una jicho kali la kuona mbali, unapambana pigana itupate amani. Una jicho kali la kuona mbali, unapambana pigana itupate amani. Kama sio wewe tungekuwa wapi? Umefanyika msaada kwetu, kukomboa roho zetu, tunafurahi na kucheza nawe Mungu wetu. Kuwa nawe Zumaridi maishani, kweli najidai, najidai dai, bali nawe mimi sisogei, maana najihisi niko paradise. Asante Baba, umekuwa mwema maishani mwetu. Nilikuwa prison mateka, shetani alikaba akanivuruga, kwa uweza wako umefungua, tumejua siri ilokuwa imefichika, umevunja vunja adui mizimu ya bibi na babu isijenivuta.
Usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.